DW. Habari za Ulimwengu.
Na kwanza ni muhtasari wake, msomaji Zainab Aziz. Watu 7 wauliwa katika mji wa Jerusalem Mashariki. Ukraine yasema Urusi yaimarisha mashambulio. Na Korea Kaskazini yakaribia kwenye ukingo wa maafa ya njaa. Habari kamili. Jerusalem. Polisi ya Israeli imesema Mpalestina mmoja amewaua watu 7 kwa kuwapiga risasi nje ya sinagogi kwenye mji wa Jerusalem Mashariki. Watu wengine watatu walijeruhiwa katika shambulio hilo. Polisi walimpiga risasi na kumuua Mpalestina huyo. Kamishna wa polisi Kobi Shabtai amesema mshambuliaji alitambuliwa kuwa mkaazi wa Jerusalem Mashariki aliyekuwa na umri wa miaka 21 na kwamba mtu huyo alifanya kitendo hicho peke yake. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema baraza lake la usalama litatangaza hatua za haraka za kujibu shambulio hilo. Mkasa huo umetokea katika muktadha wa mvutano unaozidi kupamba moto baina ya Israel na Wapalestina. Siku moja kabla ya hapo, Wapalestina 9 wakiwemo wapiganaji na mama mmoja mzee waliuliwa katika shambulio lililofanywa na wanajeshi wa Israel kwenye mji wa Jenin wa sehemu ya Ukingo wa Magharibi inayokaliwa na Israel. Kiev. Maafisa wa Ukraine wamesema Urusi imeimarisha mashambulio kwa lengo la kuzivunja ngome za ulinzi za majeshi ya Ukraine kaskazini na mashariki mwa nchi hiyo. Majeshi ya Urusi yameimarisha hujuma hizo kwa kutumia makombora na ndege zisizokuwa na rubani. Siku moja kabla ya hapo, majeshi ya Urusi yalifanya mashambulio ya makombora baada ya nchi za Magharibi kuahidi kuipa Ukraine vifaru vya kisasa. Kwa mujibu wa taarifa, mapigano makali yanaendelea kwenye mstari wa mbele wa mapambano. Gavana wa jimbo la Kharkiv la kaskazini mashariki amesema wapiganaji wa Ukraine wanaendelea kusimama imara na kuyatia hasara majeshi ya Urusi. Hali haijabadilika sana katika mapambano ya mstari wa mbele licha ya majeshi ya Urusi kupata mafanikio kidogo mashariki mwa Ukraine. Berlin. Ujerumani imeilaumu Urusi kwa kutafsiri vibaya kwa makusudi matamshi ya waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Annalena Baerbock, ikisema Urusi inafanya hivyo kwa madhumuni ya kueneza propaganda. Waziri Baerbock alisema kwenye mkutano wa Umoja wa Ulaya kwamba nchi za Ulaya hazipigani zenyewe kwa zenyewe bali zinapigana vita dhidi ya Urusi. Wizara ya mambo ya nje ya Urusi iliyakariri matamshi ya Baerbock kama yanathibitisha kuwa nchi za Magharibi zinaendesha vita dhidi ya Urusi. Pia kauli hiyo ya Baerbock ilikosolewa na wanasiasa wa chama cha kihafidhina kinachoelemea siasa kali za mrengo wa kulia nchini Ujerumani. Hata hivyo, serikali ya Ujerumani imekariri kuwa Ujerumani na jumuiya ya NATO hazina nia ya kushiriki katika vita vya Ukraine. Na wakati huo huo, NATO na Ujerumani zimesisitiza kuwa kuiunga mkono Ukraine dhidi ya uvamizi wa Urusi haimaanishi zinashiriki katika vita hivyo. Unaendelea kuisikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Dakar. Washirika wa maendeleo wametangaza ufadhili wa dola bilioni 30 katika kipindi cha miaka 5 ijayo. Fedha hizo ni kwa ajili ya kuongeza uzalishaji wa chakula barani Afrika. Rais wa Benki ya Maendeleo ya Afrika Akinwumi Adesina ameeleza hayo wakati wa hotuba yake ya kuufunga mkutano wa kilele kuhusu upatikanaji wa chakula uliofanyika mjini Dakar, Senegal. Mkutano huo wa siku 3 uliwaleta pamoja viongozi wa Afrika, benki za maendeleo na washirika wa kimataifa zikiwemo Marekani, Umoja wa Ulaya na Uingereza kwa lengo la kuhamasisha ufadhili. Mada kuu ilikuwa nchi za Afrika zinahitaji kuongeza uwezo wao wa kuzalisha chakula cha kutosha badala ya kutegemea kinachoagizwa kutoka nje. Kulingana na makadirio ya Umoja wa Mataifa, bara la Afrika linakabiliwa na mgogoro mbaya wa chakula kuwahi kushuhudiwa.
Pyongyang. Korea Kaskazini kwa sasa inakabiliwa na mgogoro mkubwa wa uhaba wa chakula, na wataalamu wamesema mgogoro huo unafanana na hali ya miaka ya 90 ambapo mamilioni ya watu walikufa njaa. Sera ya kupambana na maambukizi ya virusi vya korona na bei za juu, maana yake baadhi ya watu hawapati chakula nchini humo. Mambo mengine yaliyosababisha hali hiyo ni kufungwa kwa mipaka baina ya nchi hiyo na jirani yake China ili kuzuia maambukizi ya virusi vya korona. Hali hiyo pia imesababishwa na hatua ya baadhi ya nchi kukata misaada kwa Korea Kaskazini kama jibu la sera za ushari za nchi hiyo. Mwaka uliopita nchi hiyo iliendeleza mipango yake ya kuunda silaha za nyuklia na ilifanya majaribio ya kurusha makombora yapatayo 80 ikiwa pamoja na yale ya masafa marefu. Berlin. Ujerumani imewakumbuka Wayahudi na wengine wote walioangamizwa na utawala wa Manazi wakati wa vita vikuu vya pili. Wabunge wa Ujerumani walikutana mahususi kwa ajili ya hafla ya kuwakumbuka watu hao jana tarehe 27. Spika wa bunge Bibi Bärbel Bas amesema hapata kuwapo na mwisho wa kuwakumbuka watu walioandamwa, walionyimwa haki na walioangamizwa na utawala wa Kinazi. Spika huyo wa bunge la Ujerumani ameahidi kwamba wahanga wa utawala wa mafashisti hawatasahauliwa. Majeshi ya Kisovieti yaliwakomboa watu walionusurika kwenye kambi ya maangamizi ya Auschwitz nchini Poland. Mafashisti waliwaua watu zaidi ya milioni 1 kwenye kambi hiyo. Tangu mwaka 1999 tarehe 27 Januari inaadhimishwa nchini Ujerumani kuwa ni siku ya kuwakumbuka Wayahudi walioangamizwa na utawala wa mafashisti. Geneva. Kamati ya dharura ya shirika la afya ulimwenguni WHO imeanza kujadili juu ya kupunguza kiwango cha tahadhari kuhusu maambukizi ya virusi vya korona kimataifa. Kabla ya mkutano huo, mkurugenzi mkuu Tedros Adhanom Ghebreyesus alisema zaidi ya vifo 170,000 kutokana na COVID-19 vimeorodheshwa katika wiki za hivi karibu.
DW Dunia Yetu Leo Asubuhi.